Wa an Rafi' ibn Khadij qala, asema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam bidhil Hulaifa, katika eneo la Dhil Hulaifa. Dhil Hulaifa, ile eneo tulilisoma katika kitabu gani? Kitabu la Haji. Min Tihama, katika eneo la Tihama. Leo ukisikia Tihama ni maeneo ya Yemen, kunaitwa Tihama. Lakini kwa hapa anakusudia maeneo ya Najd, huko kule alikozaliwa Sheikh Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Hijazi yote inaitwa hiyo. Fa asaba an-nasa ju'u, kwa hiyo watu wakapatwa na njaa. Fa asaba an-nasa ju'u, watu wakapatwa na njaa. Fa asabu ibilan, wakamchukua ngamia, wa ghanaman, mbuzi. Fa asabu, wakapata, wakamchukua ngamia na mbuzi. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ukhrayati alqaumi, Mtume alikuwa mwishoni mwa watu, na ndivyo alivyokuwa Rasulullah katika misafara. Ilikuwa Mtume sio kimbelembele, Mtume anapenda kukaa mwisho mwisho, ukhrayati alqaumi, mwishoni mwa watu. Faajilu, maswahaba wakafanya haraka, wadhabahu, wakachinja. Baada ya watu kupata ngamia katika hiyo vita yao na nini, watu wakafanya haraka. Faajilu, wakafanya haraka, wadhabahu, wakawachinja wale ngamia. Wanasabu alqudura, kisha wakasimika majungu. Wanasabu alqudura, wakasimika majungu. Kuna mshairi alisema, wa kuntum haditha hitaba qidrin wa antumu alana hitabu aqdurin wa marajil. Abu Talib aliwaambia Makureshi, zamani nyinyi ilikuwa ni watu wa chungu kimoja, lakini kwa sasa mumekuwa watu wa vyungu mbalimbali. Kwa hiyo alqudura ni vyungu, majungu yale ya kupikia. Fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bilqum, Mtume akaamrisha yale majungu yale, fa ukfia, yakageuzwa. Fa ukfiat, yakageuzwa, yani yakamwagwa zile nyama. Thumma kasama, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa, kwa sababu wale maswahaba ile ngawira walioipata haraka mno walichinja wale ngamia wakapika, kwa sababu walikuwa na njaa, bila ya kugawiwa kwamba huyu achukue hiki huyu achukue. Kabla Mtume hajagawa ile mali, wao wakaamua kuchukua kidogo kwa ajili ya kupika. Mtume akasema hizo nyama zimwagwe. Kisha baada ya hapo Mtume akaanza kugawa, kila mmoja achukue chake. Faadala, akaadilisha, yani akagawa, asharatan minal ghanami, unapata mbuzi 10, bibairin, kwa ngamia huyu mmoja. Faadala, Mtume akagawa asharatan minal ghanami, mbuzi 10, bibairi, kwa ngamia huyu mmoja. Ngamia walikuwepo, mbuzi walikuwepo. Kwa hiyo anachukua ngamia mmoja ni sawa na mtu aliyechukua mbuzi wangapi? 10. Ikawa Mtume anagawa. Fanadda minha ba'iru, huyu sahaba asema fanadda, akakimbia, minha, katika wale ngamia, bairun, ngamia mmoja akakimbia. Fatalabuhu, akamtafuta. Faayahum, akawachosha.
Faayahum, akawachosha. Wakana fil qaumi, na ilikuwa katika watu, wakana fil qaumi, na ilikuwa katika wale watu pale khailun yasira, kulikuwa na farasi mwepesi kidogo, khailun yasira, farasi mwepesi. Fa ahwa rajulun minhum, akaelekeza, fa ahwa rajul, akaashiria, rajulun minhum, mtu mmoja miongoni mwao, bisahmin, kwa mshale. Kwa wale watu kuna mtu alikuwa na farasi wake pale, akachukua mshale, fa ahwa, akaashiria na ule mshale, akampiga yule ngamia. Fahabasahu Allah, Allah akamzuia yule ngamia akashinda kukimbia. Fahabasahu Allah, Allah akamzuia. Qala Rafi asema, qultu, nikasema, faqala, Mtume akasema, inna lihadhihi albahaimi, hakika wana hawa wanyama, awabida, kujitenga. Inna lihadhihi albahaim, hakika wana hawa wanyama, awabid, wana tabia ya kujitenga. Ka awabidi alwahshi, kama wanavyojitenga wale wanyamapori. Alwahshi ni wanyamapori. Hawa wanyama wetu tunaoishi nao humu, kina mbuzi, kina kondoo, kina nani, hawa Mtume asema wana awabid, wana tabia ya kujitenga muda mwingine kama vile tabia za wanyamapori. Fama nadda alaikum, kile ambacho kitawakimbia, minha, katika hao wanyama. Fama nadda alaikum, kile kitakachowakimbia, minha, katika hao wanyama, fasna'u bihi, basi kifanyeni hakadha, hivi. Fama nadda alaikum, kile kilichowakimbia, mina, katika hao wanyama, fasna'u bihi, kifanyeni hakadha, hivi.
Na hiyo hapo kama ala kama ala imekuja huko kama ala.
Ndivyo, yani matamko yakitofautiana chapa, maana ni hiyo hiyo, ni hiyo hiyo. Kwa hiyo Mtume akasema mnyama atakayekimbia katika hawa wanyama wetu tunaoishi, labda mbuzi ametukimbia, tunataka tumchinje, basi hakuna haja ya kukimbizana, wewe chukua mshale tu mtandike. Kwa hiyo akifa, taja nini? Jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Akifa utakuwa ni halali kuliwa. Sawa. Ni ng'ombe mmeshindwa kumkimbiza, chukua mkuki unamtandika, unamuinda. Kwa Mtume hii hadithi mahalu shahidi ni hapa aliposema famanadda alaikum, kile ambacho kitakachowakimbia, fasna'u biha kadha, kwa sababu mahalu shahidi katika mlango ni babu saidi, mlango wa nini? Wa kuwinda. Sasa tukisoma hii hadithi, kuwinda kupo sehemu gani? Ni hapa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba mwanzoni mwa darasa, haiwezekani mtu akasema nimeenda kuwinda nini kuku, sawa? Maana kuna wanyama maalum anatakiwa kuwindwa wa porini, lakini ikitokea dharura, sasa mbuzi ametushinda, tufanyaje? Ni Mtume asema fasna'u bihi hakadha. Qala, sema huyu Rafi, qultu, nikasema ya Rasulullah, inna laqul aduwa ghadan, hakika sisi laqul aduwi, ni wenye kukutana na adui, ghadan, kesho. Kwa sababu baada ya kuchinja watu waliambiwa watumie mapanga yao, wanaita nini ile kuchua, kuchua ngozi ile, kuchuna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatoa idhini kwamba sasa watu wapike, kwa sababu kila mmoja akashapata haki yake. Watu watumie visu vyao kuchuna, watumie mapanga yao. Huyu sahaba mwambia Mtume, ya Rasulullah, inna laqul adui ghadan, kesho sisi tunaingia vitani, tunakutana na adui. Walaisa maana mudan, na hatuna visu, hatuna visu. Walikuwa wanataka kuchinja, hatuna visu vya kuchinja.
Fanyaje ya Rasulullah? Kesho bado tuna safari ya kuingia wapi? Mzigoni, kuingia katika vita. Tukisema tutumie mapanga yetu, haya mapanga yataisha makali. Kwa hiyo kesho tukiingia katika vita, maanake tukimkata adui hatokatika. Tufanyaje? Afanadhbahu bilqasabi, hivi tuchinje kupitia kasab. Kasab ni vijiti, chochote kile, kama ni kijiti, haya tumtoboe toboe mpaka afe. Afanadhbahu bilqasabi, hivi tuwachinje hawa kupitia vijiti? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma anhara dama, kile chenye kumwaga nini? Damu. Wa dhukira smullahi alayhi, na likatajwa jina la Allah, fakuluhu, kuleni kitu hicho. Ma anhara dama, chochote kinachomwaga damu. Wa dhukira smullahi alayhi, likatajwa jina la Allah, fakuluhu, kuleni. Laisa sinna wadhufra, isipokuwa ukucha na jino. Hii laisa ya hapa ina maana illa dhufra, illa sinna wadhufra, isipokuwa nini? Jino pamoja na ukucha. Mtu asije akachukua jino kama ni jino lake au ni jino la mnyama akataka kuchinja, Mtume asema hapana. Au kucha, kama ni kucha zako mwenyewe au kucha za mnyama, haifai. Kisha Mtume akasema wasauhadithukum an dhalika, na nitawasimulia hilo. Amma sinu, ama jino, faadhmu ni mfupa, faadhmu ni mfupa. Wa amma dhufru, ama ukucha, famuda alhabasha, ndio kisu cha watu wa Habashi. Wao wanachinja kupitia kucha, wanachinja kupitia kucha. Basi sasa sisi Waislamu haturuhusiwi kujifananisha na watu hao. Kuna wengine wanawinda ndege, alafu akimpata anafanya hivi tu cha, haifai, nakula kibudu. Babu al-adhahi, mlango wa udhiya. Na tukisema udhiya au al-adhahi ambao ni wingi, al-adhahi ni wingi wa neno udhiyatun, ni yule mnyama anayechinjwa siku ya Idi taqarruban ila Allahi tabaraka wa taala. Yule mnyama huitwa nini? Udhiya. Wakiwa wengi wanaitwa al-adhahi. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alichinja Mtume sallallahu alayhi wasallam bikabshaini, kondoo wawili, amlahaini, wenye ngozi nyeupe, yani wenye mabaka rangi nyeusi, nyeusi na nyeupe, ndio amlahaini. Kisha akranaini, wana mapembe. Dhabahahuma biyadi, kawachinja kwa mkono wake. Wasama, akapiga bismillahi, wakabbara, na akasema Allahu akbar. Wa wadaa rijlahu, na akaweka mguu wake ala sifahihima, katika pambio zao hawa kondoo wawili. Katika nini? Pambio. Mwazijua? Pambio zao hamjui?
Nashajua bwana, hamna mtu
Umeelewa pambio?
Somekana.
Hapana, sio hivyo. Sifahi ni yale maeneo ya shingoni, kwani ukimchinja mbuzi mguu unaweka wapi?
Amelala pale chini, huwa unamkanyaga wapi? Kwenye tumbo, kwenye shingo? Maeneo ya hapo, sawa. Hapa ni mnawaminya tu kila siku pale sawa, hapa ndio huitwa nini? Sifahi, sifahihima, pambio zao. Kitabu al-Ashriba, kitabu kinachozungumzia vyakula, vinywaji. Al-ashriba ni vinywaji. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Umar qala, Umar amesema, alisema Umar radhiyallahu anhu, ala mimbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akiwa juu ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema amma ba'du, ama baada ya hayo, ayuha nnasu, enyi watu, innahu nazala, hakika imeteremka, umeteremka, tahrimul khamri, uharamu wa pombe. Innahu nazala, hakika uliteremka, tahrimul khamri, uharamu wa pombe. Wa hiya min khamsa, na pombe ni ya vitu vingapi? Vitu vitano. Wa hiya min khamsa, ni ya vitu vingapi? Vitano. Min alinabi, zabibu, watamri, tende, walasali, asali, walhinta washairi, ngano. Walhinta washairi, ngano. Vitu hivi vitano pale Madina ilikuwa watu wanatengenezea pombe. Akamwambia jamani, hinta wa shairi ni ngano zote hizo. Uharamu wa pombe umeteremka katika vitu hivi vitano. Na kuna mmoja katika masahaba alilewa. Baada ya kulewa, Umar amuuliza, wewe mbona umelewa? Anasema, mimi ninavyojua mtu akiwa muumini hata kama akilewa hana dhambi, ndio ninavyojua. Umar akamuuliza, una dalili? Asema ninayo katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun, hakuna kwa wale waliomwamini Allah na wakafanya mazuri, hakuna dhambi, fima taimu, katika chochote watakachokula, chochote watakachokula hakuna nini? Hakuna dhambi. Idha mattaqau, ikiwa watamuogopa Allah, wa ahsanu, wakawa wahisani. Umar akamwambia, wallahi leo nitakuchapa. Akasema afungwe na akamchapa, kwa sababu tafsiri aliyokuja nayo si tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alimueleza kwamba wewe umeelewa aya vibaya. Aya ilikuwa ya kusudia baada ya kuteremka uharamu wa pombe, kuna maswahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, Rasulullah, zimekuja aya za kataza pombe, lakini kuna watu washakufa na walikufa wakiwa ni walevi. Je, hawa hukumu yao kwa Allah ni ipi? Ndio Allah akateremsha ile aya, laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima waimu, wale waliolewa kipindi cha nyuma kisha walikuwa ni wacha Mungu, basi hakuna dhambi kwao, Allah ashawasamehe. Sasa ule sahaba alijua labda hukumu hii inaendelea, maadamu mimi ni mcha Mungu na swali swala tano, nikienda kunywa sina dhambi. Tafsiri hiyo sahaba Umar akaikataa. Kwa hiyo akapanda katika mimbar akamwambia watu, jamani, hakika umeteremka uharamu wa pombe katika vitu vingapi? Vitano. Kisha Umar akafasiri pombe akasema, wal khamru, na pombe, maana ya pombe, ma khamara al-aqla, ni kile kinachoivuruga akili, kinachoichanganya.
Ushungi kwa Kiarabu unaitwa nini? Unaitwa khimari, si ndivyo? Ushungi. Kwa nini umeitwa ushungi? Kwa sababu unafunika kichwa cha nani? Cha mwanamke, ndio maana ukaitwa khimari. Na pombe naye imeitwa khamru kwa sababu ya mvuruga mtu akili, ile akili kama imezibwa hivi, mtu hawezi kumayis, kujua zuri na kujua baya akiwa amelewa. Kwa hiyo chochote, haijalishi kwamba kwa sababu leo sisi tunaelewa kuwa pombe lazima yawe ni maji, si ndivyo? Yawe ni maji, yani kitu kinachomiminika. Lakini chochote kinachovuruga akili, ima liwe ni bangi, unga, utaita ni khamru, hiyo ni pombe. Kwa nini? Kwa sababu maana ya pombe asema ma khamara al-aqla, ni kile kinachoivuruga akili. Kisha Umar akasema thalathun, mambo matatu, thalathun, mambo matatu, waditu, natamani, waditu, natamani, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, natamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ahida ilaina, angekuwa ametuwekea wasia. Kana ahida ilaina, angekuwa ametuwekea nini? Wasia. Fihinna, katika mambo hayo, ahadan, wasia, nantahi ilaihi, ili turejee katika wasia huo. Natamani mambo matatu, thalathun, mambo matatu, waditu, natamani, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, angekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ahida ilaina, angekuwa ametuhusia sisi, fihinna, katika mambo hayo, ahadan, wasia, nantahi ilaihi, ili turejee katika wasia huo. Aljaddu, babu, yani namna ya babu kurithi. Umar anatamani lau Mtume angeweka wazi namna ya babu anavyorithi. Walkalala, alkalala ni mtu ambaye anakufa hali ya kuwa hana mtoto wala hana mzazi wa kiume. Sawa, hana mtoto wala hana baba, ndio anaitwa nani? Alkalala. Mtu ambaye amekufa hana mtoto wala baba. Wayastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, kama ilivyokuja katika suratu Nisa, ini mruun halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, mtu amekufa hana mtoto ila ana dada, falaha nisfu ma taraka, basi yule dada akachukua nusu ya mali aloiacha nani? Kaka yake. Kwa hiyo Umar alitamani labda ingekuwa Mtume sallam ameweka wazi namna gani babu anatakiwa kurithi, lakini pia huyu alkalala namna gani tutamrithi. Wa abwabun, na ile milango, min abwabi riba, katika ile milango ya riba. Tamani pia Mtume angekuwa yote ameieleza. Ni matamanio ya Umar. Haya maelezo kidogo wanawachuoni ashkala alaihim, yamewatatiza kuwa mbona masala ya alkalala yameelezwa na mashuhuri, masala ya aljaddu namna gani babu anarithi ni masala yapo katika vitabu, masala ya milango ya riba ni masala yapo. Kwa hiyo kuna wanaochuoni wanaosema yawezekana ilmu hii au baadhi ya masail yanayohusu kurithi kwa babu na kurithiwa kwa alkalala na baadhi ya milango ya riba, inawezekana baadhi ya masaili hayakumfikia nani? Umar. Kwa hiyo alitamani hivyo, kwa sababu anasema elimu ni bahari. Wallahu aalam, Allah anajua zaidi. Lakini mahalu shahidi katika riwaya yetu ni vinywaji, chochote kinachovuruga akili basi hicho kinakuwa ni pombe na hakifai kutumiwa. Na haya yanaitwa ni maafa Ya kujitakia, yani mtu kulewa ni maafa ya kujitakia. Ndio maana baadhi ya wanachuoni katika fiqhi kuna vitu wanasema mtu akivifanya moja kwa moja vinachukuliwa. Kawaida ilivyo ni kuwa mtu akitoa talaka akiwa hajielewi, wanasema talaka yake haijatokea. Yani mtu amemwambia mke wake, wewe si mke wangu, lakini alikuwa hajielewi, hajipati, wanasema talaka hiyo haijatokea. Lakini ikiwa ndio mtu kwa kusudi na miguu yake miwili amekwenda baa akanywa, akarudi nyumbani kwake akamwambia mkewe, wewe sio nani, sio mke wangu, hiyo talaka imetokea. Asije kusema mimi bwana nilikuwa nimelewa, nilikuwa sijijui. Ule unaitwa ni uzembe, kwa sababu kajipeleka kwa miguu yake kwenda kunywa, kisha baadaye akarudi kuja kutoa hukumu. Kwa hiyo makosa kama haya huwa hayakubali udhuru. Atakubalika yule ambaye labda amelazimishwa, umelazimishwa unywe pombe, baada ya kunywa pombe kulazimishwa ukaja kumwacha mkeo. Katika sura hiyo yawezekana talaka isitokee, lakini ikiwa ni katika hali ya kusudi, basi talaka hutokea. Pia tuliwahi kusema hapa kuwa hata mtu aliyeritadi, mtu akiritadi kisha akirudi katika Uislamu, zile swala zote alizoziacha kule anatakiwa azilipe. Haijalishi uko kwenye ridda huko amekaa miaka mingapi. Mtu alikuwa Muislamu akaritadi akaisha akiwa murtadi miaka 10, baadaye akasilimu, mwambia shekhe, swala za miaka 10 watakiwa kuziswali na kufunga pia. Atafunga, ataswalije atajua mwenyewe, atafungaje atajua mwenyewe. Nani aliyemtuma ritadi? Kwa hiyo masala hayo huwa hakuna mchezo, kwa sababu ni kufanya hii dini kuwa ni ulub, ni mchezo, aliyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi dini yake kutokana na michezo. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam suila anil bit'i, aliulizwa kuhusu bit'i, faqala, akasema albit'u huchukuliwa tende zikavumbikwa, zakaa muda mrefu mpaka zaharibika. Sasa watu waenda kutoa, watu wanywa. Sasa mtu akinywa anaanza kulewa. Hii inaitwa nini? Albitu. Kama ilivyo pia kuna pombe inaitwa pombe ya miwa. Ule miwa ukishakamuliwa vizuri, ile juisi yake ile inawekwa mpaka ioze. Kioza sijui anatia sijui na nini na nini. Haya, kwa hiyo ukinywa tu funiko mmoja, basi akili zote hazipo. Sasa aliulizwa kuhusu hii biti, ilikuwa Waarabu wanafanya sana, akasema kullu sharabin, kila kinywaji, askara, kinacholewesha, fa huwa haram, ni haram. Kullu sharabin, kila kinywaji, askara, ambacho kimelewesha, kinalewesha, ukinywa unalewa, fa huwa haramu, ni haramu. Qala radhiyallahu anhu, anasema huyo msimulizi, albitu nabidhul asali, ni ile asali iliyovumbikwa. Nabidhul asali, asali iliyovumbikwa. Na neno nabidhu, kuna baadhi ya wanawachuoni ukisoma vitabu vyao au baadhi ya fatwa zao wanajuzisha biti nini nabidhu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake kinaitwa Raf'ul Malam anasema wanawachuoni ambao wamejuzisha kitu kinachoitwa nabidhu hawajakosea, kwa sababu nabidhu ina sura mbili. Kuna kitu kuwekwa, ukachukua tende ukazitia katika maji, zikakaa siku mbili siku tatu, zikaoza, baadaye unakuja unakunywa unalewa, hiyo haifai. Ama nabidhu iliyoruhusiwa Unachukua tende unaweka kama ni siku moja siku mbili, baada ya hapo unachukua unakunywa, hiyo haina tatizo na wala hailevi. Sawa. Kwa hiyo ukisoma pahala ukasikia ulama wanasema kuna nabidhu inafaa, wanakusudia hiyo kutia tende au kitu chochote, kama ni huo mua ukasema subiri niuweke leo na kesho, kisha ukanywa bila ya kulevya, kinywaji hiko kinafaa. Ama ikiwa tayari kimeshaoza na kinalevya, hakifai, muda huo kinakuwa ni haramu. Kwa hiyo neno nabidhu lina maana hizi mbili: kilichovumbikwa mpaka kikaharibika, hicho hakifai, na kilichovumbikwa hakijaharibika, hicho kinafaa kunywewa. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala balagha Umar, ilimfikia Umar, anna fulanan wa fulani baa khamran, aliuza pombe. Anna fulanan fulani baa khamra, ameuza pombe. Faqala, akasema qatala Allahu fulanan, Allah amlani fulani. Qatala Allahu fulani, Allah amlani fulani. Alam ya'lam, hivi hakutambua, anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, amesema qatala Allahu alyahuda, awalani Allah mayahudi, hurrimat alaihim, waliharamishiwa ashuhumu, nini? Mafuta. Mafuta ya nini? Ya upako, ya mizoga. Fajamaluha, wakayeyusha, fabauha, wakauza. Na ubaya wa pombe, yani kuna riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ile pombe imelaaniwa, halafu kile chombo kinachobeba kama ni bakuli lile linalobeba ile pombe pia limelaaniwa, kama ni mkokoteni unaobeba pombe pia umelaaniwa, halafu yule mnywaji pia amelaaniwa, sijui wale wanakamati, sijui wote wamelaaniwa. Kwa hiyo unapopita baa ukiona watu wako baa wanakunywa, unajua kabisa hawa wamelaaniwa, wapo katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu usiku wanakesha tu mabao, pita huko usiku wanakesha na mabinti na nini. Kwa nini? Kwa sababu ya pombe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hawa watu wote hawa walevi wote wako na laana. Halafu pia walevi, mlevi yoyote hajitambui. Yani hiyo ni lugha dhaifu nimetumia, lakini tunatakiwa tuseme kwamba mlevi hana akili. Mlevi yani wewe unaenda kuipeleka, yani ni mtu ambaye ana akili zake timamu, kama alivyosema Ibn Wardi, kaifa yas'a fi jununi man aqal, vipi mtu ambaye ana akili zake aende akajitie katika uendawazimu? Ukiwa ni kijana, anasemaje ile shairi? Wahjuril khamra in kunta fatan, ihame pombe ukiwa nani? Kaifa yas'a fi jununi man aqal, vipi ukimbilie uenda wazimu mtu aliyekuwa na nini? Na akili. Kwa sababu ukilewa akili zote zatoka. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuamini kwamba mtu anayekunywa pombe ana akili, siwezi kuamini hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinaondosha akili moja kwa moja, na matatizo mengi yanatoka. Na hata ukipita baa utakuta kuna vyupa vingi vimevunjwa pale chini. Nani amefanya hivyo? Mlevi. Kashakunywa, kashamaliza, anavunja ile chupa pale, anaweka udhia pale njiani, na anajua kuna watu wanapita. Sasa huyu hana akili. Kwa hiyo vijana tujitahidi, kwa sababu vijana kidogo akianza kupevuka pevuka hivi, mtu anaona sasa huu ujana huu ndio ninaweza kuhimili. Maana ukishakuwa mzee kuna pombe ukinywa utajiharishia, lakini sasa hivi kwamba una nguvu zako, mtu anaamua nianze kuingia katika ulevi. Wallahi kuna baadhi ya vijana namna walivyoingia katika ulevi, Ukimtazama kijana sura yote ile nyekundu, meno hana. Kwa nini? Kwa sababu ya kulewa. Yaani ukimwangalia hivi anatia huruma. Pesa zote anazozipata anakwenda ba, kifika kule ni kulewa tu, kulewa tu, mambo ya anasa usiku mzima. Sasa ya masala Uislamu umekataa, umekataa kabisa. Na moja katika madhambi makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja nini? Ni pombe. Katika al-kabairu, acha yale madhambi sababu unajua wewe, katika madhambi makubwa ni pombe, kwa sababu angalia, yule anayekunywa amelaaniwa, ile pombe yenyewe, yale maji yale yamelaaniwa, lile bakuli, ile glasi imelaaniwa, na ule mkokoteni pia umelaaniwa, na yule dereva ambaye anaendesha pikipiki amebeba konyagi huku nyuma pia amelaaniwa. Wote, hakuna mwenye afadhali. Kwa si kitu kizuri kabisa. Nasallallahu salam. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.